Kutoka mkoani Morogoro, jina langu naitwa Nicholas King, mwana Rusi, mwana wa Pakaya. Nyuma ya kamera nipo na Yusco Genius. Baada ya Twaha Kiduku kumlambisha mchanga Dullah Mbabe, mashabiki wengi sana wa mchezo wa ngumi wameanza kuzungumza sana kutaka Twaha Kiduku apigane na Hassan Mwakinyo. Leo tumezungumza na Twaha Kiduku kutaka kujua maoni haya ya mashabiki ameyachukuliaje. Kwenye mitandao tunamuona Mwakinyo akiwa anazungumzia masuala mengi ambayo yamemgusa Twaha Kiduku, ikiwa ni pamoja na kusema hawezi kupigana na mbeba matofali. Tamuuliza Twaha Kiduku, kauli hizi za Mwakinyo anazipokeaje? Ni kweli wewe una mazoezi yako ni ya kubeba matofali?
Kabisa, mimi nabeba tu.
Tanzania wengi wanasema wewe ni namba moja kwenye masuala ya ngumi.
Yeah.
Hilo unalipokeaje?
Mimi namba moja kwa sababu moja, mimi siogopi bondia.
Huyu anayesema apigane na mbeba matofali.
Mimi kama punda tu, punda afe, mzigo bwana ufike. Kwa hiyo mimi shosho.
Tulienda kwa basi kama wanavyosema wao, lakini tumerudi na ndinga. Brother, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana bwana.
Ushindi kwanza umepokeaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu anapoenda kushiriki mashindano ni yake ni kushinda. Na pia unapobahatika kushinda, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu na ufurahie ushindi.
Pambano lilikuwaje?
Pambano lilikuwa zuri, lilikuwa lina changamoto kadhaa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri.
Changamoto kubwa hasa kwenye pambano lile ilikuwa ni nini?
Kikubwa ndo kama hivyo tu, maandalizi yalichukua muda mrefu, mapambano yaliahirishwa, lakini tukaendelea kukaa. Mwisho siku promoter maki iliahirishwa karibia mara tatu hivi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu sasa pambano likaeleweka, wakaweka siku ambayo ilikuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo na tarehe 20 mwezi wa 8 tukakutana tena Dullah Mbabe. Kwa hiyo tukapigana vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kushinda.
Kwenye ngumi Twaha Kiduku kunaweza kukawa na mambo ya kishiriki?
Yeah. Kila mmoja ni imani yake. Unajua uchawi upo. Hata kwa sisi ambao dini ya Kiislamu tuna katika hadithi ambazo zipo hata mtume alilogwa. Inamaanisha uchawi upo na ila pia kinga hii ipo ya.
Upo. Ipo.
Kwa hiyo kama kinga ipo basi kila mmoja alale upande wake.
Ushaikutana na masuala ya kishirikina na ulifanyaje kama ulikutana nayo?
Kwanza kikubwa sawa, mimi napoenda na mara nyingi namuomba sana Mwenyezi Mungu. Sawa bwana, namuomba Mwenyezi Mungu anaepushe. Kwa hiyo kama mtu alifanya na yake huko alifanya na yake, kama alifanya basi mimi najua Mwenyezi Mungu anaondoa. Kwa hiyo mwisho siku siwezi kukutana nao kwa sababu nishaomba dua tayari, na hata kama akinikuta Mwenyezi Mungu najua ana uwezo wa kunitetea kwa sababu Allah ikashusha kila kitu.
Raundi ya kwanza ya ule mpambano tuliona ukagusa kidogo floor, ukaenda chini.
Kabisa. Kabisa.
Watu tukawa na mashaka sana, hasa timu Kiduku. Nini tena hiki?
Yeah.
Nini kilitokea Twaha?
Ndio hivyo, mimi naweza kusema ni mchezo. Shona. Japokuwa pia palikuwa kuna mambo ya imani mengine, lakini kubwa tu mimi nilimshtakia Mwenyezi Mungu. Nilipogundua kama kuna mambo ya ajabu, nikapiga tu konzo bin nasi pale kama tatu, Allah akanisaidia, basi maisha mengine yakaendelea. Kwangu mimi nilijiandaa vizuri sana, sawa bwana. Lakini pia kuna mazingira ambayo yalitokea tokea yasitofahamu, ndio maana raundi ya kwanza ikawa vile. Lakini nawashukuru watu wangu wa timu Kiduku. Kuna mtu mmoja kupochiba pale kwa mambo ya ajabu sana katika ulingi. Kwa hiyo Chiba baada ya watu Morogoro kwenda kumtoa, hata mimi Mungu akaleta heri, Mungu akaleta heri zake na nikafanikiwa kufanya vizuri. Ila mambo yalikuwa mengi ya ajabu ajabu nini, mwenzangu alikuwa na mambo tu ya kijinga, ila Allah ndio kila kitu. Yeah.
Mapokezi uliyoyapata Morogoro kwako yana tafsiri gani?
Kwanza naweza kusema kwanza nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa sababu nilipanga mapokezi yaanzie Morogoro Mikese, lakini yalianzia kule kule Dar es Salaam. Ushaona bwana, na Dar es Salaam kwa walinipokea vizuri na mpaka wameniaga vizuri kuliko hata mimi mpaka mwenyewe nimeshangaa. Na isitoshe Morogoro ndio ikawa too much. Kwa hiyo wana Morogoro kwa wana mapenzi na wana upendo sana kwangu. Sure.
Gari limekuja Morogoro, naamini umeanza kulitumia.
Kabisa. Yes.
Watu wengi wao wanaamini kwenye vitu kama hivyo vinaletwa vitu vibovu.
Kabisa.
Wewe unalionaje gari?
Gari ni jipya, haijatembea kokote, kila kitu ni kipya.
Zero kabisa kilomita.
Yes.
Mashabiki mara nyingi sana wamekuwa wakikupambanisha na Mwakinyo. Hii waga inakupa taswira gani wewe?
Kwanza kikweli mimi sitaki kabisa kuweza kuzungumzia sasa hivi kuhusu habari ya huyo mtu kwa sababu Kuna vitu anaviongea sana tafuta kujibiwa. Kwa hiyo naona kabisa tafuta kiki. Kwa hiyo mimi naomba uniulize maswali mengine. Sawa, kwa sababu angekuwa mpiganaji lazima angesaini, maisha mengine angeendelea. Kwa hiyo sema mambo mengine, kwa hiyo tuachane na maswali.
Wanaosema unabeba matofali unawachukuliaje? Ni kweli wewe una mazoezi yako ni ya kubeba matofali?
Kabisa mimi nabeba tofali zile. Na tofali zangu mimi sio kubeba kwa ajili nipo kazini nafanya ndo kubeba tofali, nafanya pia tofali kwa ajili ya mazoezi.
Mazoezi.
Kutia ndoo unajua unaiti maji unaita mma. Unajua kila mmoja tuko tofauti. Kama mimi ukiingia gym yangu, mimi gym yangu ni loko.
Loko.
Tena tuko mavumbini kabisa, lakini mimi yani hata mimi mpaka alipo mwenyewe muda mwingine shangaa, sio mpendaji. Mimi gym nyingi za Morogoro naingia bure. Ambazo za kizungu hizo unakuta kila kifaa sijui nini naingia bure. Na sio Morogoro tu, hata kienda Dar naingia bure.
Kwa hiyo mzee huyu anayesema apigani na mbeba matofali,
Naona naingizia kule kule. Tuachane na ila mimi nishakwambia mimi tofali nabeba. Sawa bwana, chochote ambacho mwalimu wangu atachonijenga ili mradi nifanye mazoezi basi mimi nafanya.
mashabiki na Watanzania wanasema wewe ni namba moja. Sasa ili mtu awe namba moja anatakiwa akulambishe mchanga wewe. Kwanza hili wewe unalipokeaje?
Mimi nalipokea vizuri kwanza kwa sababu wazazi wangu wanasema mimi namba moja kwa sababu moja, mimi siogopi bondia. Yaani ukiniletea mtoto wewe baba wewe kaniwekee mzigo bunda siliga.
Bundesliga.
Kabisa. Ushaona bwana, kwa hiyo ndio maana wanasema hivyo kwa sababu sina tabia ya kuchogochogo bondia. Ukiniambia nani mimi fresh, ukiniambia nani fresh, paka mashabiki wangu wenyewe bwana waseme bwana, huyu bwana sasa hatumtaki sasa, yani hatumtaki. Mbona kama sasa hivi watu Dula hawamtaki tena. Kwa mashabiki zangu wamelizika kabisa.
Kwenye ngumi Twaha kuna uzito. Kwa nini unasema unaweza ukapigana na bondia yoyote wakati inaweza ikawa ni bondia ambaye si uzito wako wewe?
Yeah. Ndo kwa uzito, mimi uzito bwana, mimi nachezea kilo 3. Nachezea 76, 72, 69. Alafu zote nafika.
Waga unawezaje kumaintain hizo?
Ya mazoezi.
Mikakati ya wewe kwenda kupigana nje ikoje?
Mikakati ipo. Na kikubwa ni mabondia wanaotaka sio nje, sio lazima mimi niende huko nje hapa, no. Yaani hata kuletewa mabondia wa nje nje kucheza nao hapa hivyo yani.
Mpaka sasa wewe una nyota ngapi?
Nyota 2.
Na nyota mbili.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kumpiga mtu mwenye nyota mbili mwenzio kidogo unaongezewa point.
Yeah. Hata point utaongezewa kabisa.
Ndoto zako ni zipi haswa Twaha Kiduku?
Kikubwa kufikia malengo ambayo ninayopanga. Unajua lazima unapigana lakini uwe na malengo yako. Unajua ngumi mchezo wa muda mchache sana. Sasa Twaha Kiduku wa miaka 5 sasa hivi sote Twaha Kiduku wa miaka 5 ijayo. Sawa bwana, kwa hiyo napigana kwa malengo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nahitaji kuvipata sasa binafsi, na Allah akijalia nikifanikisha hivyo vitu. Sawa.
Maneno machache kwa mashabiki zako, maneno machache kwa vijana wenzako.
Kwanza vijana wenzangu, mchezo wa ngumi ni ajira. Sawa. Mchezo wa ngumi ni ajira. Kama ni ajira, tujitokeze kwa wengi ambao watakaoupenda. Mikazo inatakiwa na kujitoa kweli kweli, yani kimasomaso. Umeona? Na pia napenda kuambia wadau wangu, mashabiki zangu, nawapenda sana na nawashukuru sana kwa wote waliojitolea kunipa support mimi. Mungu awabariki sana. Shosho.
Shosho.
Yeah.
Baada ya shindano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, mzigo umerudi Morogoro. Wazee walienda na basi, wakarudi na ndinga. Hivyo hivyo ndo tunavyoishi. Na hapa tumefika, gari lenyewe ndo hili hapa. Tumekutana na mafundi ambao wanaliboresha gari hili ikiwa ni pamoja na kuweka tinted, lakini pia tunaona fundi anarekebisha rekebisha masuala ya redio ili ukikaa humu mziki uwe mzito sana. Na tutazungumza na fundi hapa kutaka kujua ni vitu gani ambavyo wanavirekebisha kwenye gari hii. Gari ya Twaha.
Hii ndio gari ya Twaha Kiduku.
Ndo gari ya Twaha wenyewe.
Unaita Clown mnyama mtoa roho.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mr. Sound Morogoro.
Mr. Sound.
Sisi tunashughulika na masuala sana kurekebisha redio za magari.
Aha.
Na Twaha ni mdau wetu mkubwa sana hapa. Alikuja na ST tumeibadilisha na dakika 2. Kwa hiyo leo katuletea
Na leo amewaletea hii. Watu walikuwa wanasema bwana gari yenyewe gari gani ile gari mbovu hii. Nyinyi kama mafundi Mnaionaje hii gari?
Gari hii kwa kweli iko vizuri, gari ni nzima. Ukiangalia hata speed meter haijatembea sana. Na hata bado inanukia harufu kabisa ya bandarini.
Yeah. Kwa mzigo bado mzima kabisa.
Mzigo bado mbichi kabisa.
Kwa mnaurekebisha masuala ya mziki humo nini?
Nataka tutoe hii tunatia Android hapa. Inajaa moja kwa moja.
Inajaa.
Kama ukiweka kitu unaona clear. Vile vile Android itakuwa mnaingia mtandaoni YouTube. Kwa bila hata kuchomeka flash una enjoy tu.
Mzee, ukiwa kama shabiki unamzungumziaje tu pia?
TWAHA Kiduku yuko vizuri. Na ni bondia tofauti na mabondia wengine. Yaani ni mtu ambaye hata akipita mtaani anasalimiana na kila mtu. Na mtu ambaye hana majigambo kama wengine dharau. Ndio hiyo, yani tunamkubali. Na akipanda kwenye pambano akisema hii tunachomoa, tunachomoa kweli. Ni kweli.
Kweli ile raundi ya kwanza ile mlijisikiaje?
Ila raundi ya kwanza nikasema hapa mtia, lakini kwa vile ni mtu ambaye tunamkubali, tukajua tu hapa lazima tutaondoka. Tutashinda.
Sawa.